Wa an Asmaa binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat, na kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakr, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani mtoto na baba yake. Qalat, amesema Asma, qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mtume wa Allah, inna ummi qadimat alayya, hakika ya mama yangu leo amenitembelea, hakika ya mama yangu leo amenizuru. Wa hiya raghibatun, na mama yangu huyo yuko tayari kuupiga vita Uislamu. Maana yake ni mshirikina, maana yake anakupiga vita ya Rasulallah. Afa asiluha, je, ni muunge? Maana yake niwe pamoja, nishirikiane na mzazi wangu. Qala, mtume akasema, naam, ndiyo, swiliha, muunge mama yako mzazi. Sio kumuunga katika kumkosea Allah, sio kumuunga katika kumuasi Allah. Maana yake huyu ni mama ambaye si Muislamu, amezaa mtoto ambaye ni Muislamu. Je, mtoto huyu kwa kutokuwa mama yake sio Muislamu, basi anatakiwa amtenge na akate uzao, awe mbali na mama yake? Mtume anamwambia la, muunge mama yako. Kwa sababu gani? Hauna mama mwingine katika ulimwengu huu, huyo ndo mama yako. Kwa hiyo hata kama mfano mama yako ni mshirikina, hata kama mfano mama yako anauza pombe na kila unavyomwambia hakuelewi, mama yako anauza unga, au hata kama ni baba yako anafanya maasi ambayo kwamba ni makubwa ya kumtoa mtu ndani ya Uislamu, haujaambiwa ya kwamba ukate familia ile. Kwa sababu gani? Mtume anakuambia la yadkhulu ljannata qati'u, haingii peponi mwenye kukata uzao. Sheria inakwambia umuunge yule mzazi wako, umuunge yule ndugu yako, lakini usishirikiane naye katika lile ovu ambalo analolifanya. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2620. Muslim kaipokea kwa nambari 1003. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi hii. Fil hadith, katika hadithi ambayo niloisoma, jawazu silati la abawaini, hii inajuzisha na kuruhusu kuwaunga wazazi wawili almushrikaini, ambao ni washirikina, wa birrihima, na kuwafanyia wema wazazi wawili hao ambao ni washirikina. Nenda kwenye kitabu Ikmalul Mu'limi bifawaidi Muslimi lilqadhi Iyad, kitabu nambari 3 ukurasa 523, hayo maneno utayapata.